Hapa kuna mtu alikuwa na kaimu, anaitwa Engineer Nyimbo, sio? Engineer Nyembo, eh?
Nyembo.
Engineer Nyembo yuko wapi? Engineer Nyembo yuko hapa, Engineer Nyembo ambaye ni engineer alikuwa na kaimu nafasi hapa. Hata juzi nilipokuja hakuwepo, lakini alikuwa na kaimu nafasi hapa mamlaka ya TPA. Huyu ni wa kwetu, ni wa serikali. Lakini mawasiliano yote ya malalamiko ya watu wa mabaharia hapa, maana yake walikuwa wanampa huyu. Alafu huyu akishapewa anapeleka pale makao makuu. Kuna mtu alitokea captain nani?
Ngamna.
Wenga mno. Hao watu wawili namwelekeza katibu mkuu na mtendaji mkuu wa TPA, hawa watafute shughuli nyingine kwa hapa. Waondoe hapa Kyela, waondoe hapa Nyasa, waondoe makao makuu ili walete mahusiano. Kwa sababu haiwezekani taarifa zilitolewa za malalamiko tangu mwaka jana za kuonyesha meli hii ina shida, lakini malalamiko hayo wamepokea wakakaa nayo, alafu hayakufanyiwa kazi. Matokeo yake meli imekuja sasa, mengine imekuja kuibuka baada ya meli kupata shida, hata kama ulikuwa na dhoruba. Lakini kwa nini uruhusu mtendaji wa serikali, msomi wa Kitanzania, mzalendo, chombo hiki kinabeba roho za watu wa Kyela? Hivi leo wangezama tungekuwa wageni wa nani? Taarifa zipo, wahusika wetu wameandika, hawakaa kimya, wanachukua meli wanaenda mpaka Mbamba Bay, wakirudi wanaripoti, wameandika kwamba hii ni changamoto, hapa maji hayatoki, hapa imekaa kushoto, hapa imekaa kulia. Lakini hao wenzetu wako active. Kwa hiyo nimemwelekeza hapa katibu mkuu na mtendaji mkuu wawasiliane na bodi, hawa watafutiwe shughuli nyingine hapa, mlete watu wengine wapya ili muanze upya ukurasa wa kutengeneza mahusiano, na hiyo ni kuleta imani kwa eneo watumiaji wa Nyasa na maeneo mengine ya jirani. Sasa uzembe kama huu wa watu wanapokea changamoto za watu wanakaa nazo, wanataka fanyeje? Yaani mimi nipo ni baharia, ninaendesha chombo, nimeenda kakwambia hapa kuna shida, umekaa kimya tangu mwaka jana mpaka leo. Haiwezi kuwa sawa sawa. Lakini vile vile tumekubaliana kwamba meli hizi zinaendeshwa kitaalamu. Wakati mwingine baharia au captain inabidi aangalie hali ya hewa ilivyo. Kwa hiyo sisi kama wanasiasa, na hili ni kwa nchi nzima, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na viongozi wengine wa kisiasa, waheshimiwa wabunge, wasijaribu kuingilia kabisa na kulazimisha kwamba meli iondoke wakati baharia anasema hali ya hewa sio nzuri. Tunataka tuwaachie wataalamu wetu na watabiri wetu hali ya hewa ili wajiridhishe, kwa sababu chombo kileta madhara kwenye maji, hatuende kumuuliza mkuu wa wilaya, hatuende kumuuliza mkuu wa mkoa, tunataka tumuulize mtaalamu wetu aliyekabidhiwa chombo ili aweze kukiendesha. Na hiyo itatusaidia sana. Wao wanachoweza kufanya wataalamu wetu na viongozi maeneo mbalimbali, mikoa na wilaya, ni kutoa taarifa. Lakini ni lazima tunapokuwa tunaendesha vyombo hivi, pale palipo na uongozi wa kiserikali, unakuta kuna eneo, kuna mwenyekiti wa kijiji, kuna mheshimiwa diwani katika eneo hilo, mheshimiwa mbunge, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, vyombo vya ulinzi na usalama, ni lazima tupeane taarifa. Kila kinachotokea tupeane taarifa, kwa sababu hususi hii meli ilipata dhoruba, lakini ukweli ni kwamba bado ipo kwenye mkataba. Tumekubaliana kimsingi na hii kazi inafanyika ndani ya siku 4. Yako mambo ya msingi ya kufanya kazi. Moja ni kwamba ziko taarifa za baadhi ya mambo yalikuwa hayajakamilika wakati inafanya kazi hapa, imekuwa ikionekana kwa wataalamu hasa kwa mabaharia. Kwa hiyo ina maana TASAC waishatoa ripoti ya kwanza. Sasa TPA na Songoro Marine, si unaelewa ndugu yangu? Hawa sasa kabla haijaingia kwenye maji tena ni lazima wafanye matengenezo yote, na nimeagiza captain wa meli hapa alikuwepo aletwe atoe ushirikiano wa mambo ya kitaalamu, hao waliopo watoe ushirikiano wa mambo ya kitaalamu, alafu Songoro na TPA washirikiane watengeneze meli hii ianze kutoa huduma mara moja. Na wameniambia kazi hiyo inafanyika ndani ya siku 14 kadri itakuwa inafaa. Lakini TPA lazima kuwe na makubaliano kwamba likitokea kutokea meli ya safari nani anawajibika.
Dhoruba ilipotokea, maji yaliingia sehemu ambayo inatakiwa iingize hewa. Hiyo hewa huwa inaenda kupoza injini. Sasa hii hewa huwa inatokea nje katika maeneo ambayo mawimbi yalikuwa hayategemewi kufika, yakaingiza na maji. Kwa hiyo yale maji yakaingia mpaka kwenye sehemu ya injini, na ndio maana injini ya upande wa kulia ikawa imeweza kuathirika. Kwa hiyo si kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, injini haiwezi ikaingia maji, lakini hiyo sehemu ambayo ya kuingizia hewa ambayo inatokea kuanzia nje, wimbi lilipopiga ikaingiza na maji. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni eneo moja kubwa sana ambayo limefanya meli na yenyewe kushindwa kutembea, kwa sababu meli na injini mbili hiyo. Sasa meli ilipopata dhoruba hiyo ya kuingia maji sehemu ya injini, Injini ile moja ya upande wa kulia ikawa imeleta hitilafu. Lakini kuna hitilafu nyingine ambazo hazikuleta madhara makubwa sana kwa chombo, kama taa kuvunjika. Mawimbi yalikuwa makubwa yakavunja mpaka taa hizo.
Taarifa kwa kupata dhoruba MV Mbeya 2 siku hiyo, na baadaye tulishirikishwa kuja kuifanyia matengenezo. Kwa hiyo tumekuja hapa tayari kabisa kwa kuipandisha, kuidoku ili tuweze kuangalia kule chini mfumo wa steering ndio una matatizo makubwa, ili tupandishe ndio tutengeneze. Kwa hiyo tumekuja kikamilifu, tuko tayari na kuona yale matatizo yaliyotokea baada ya ajali au kabla kidogo, yote tunashughulikia kuhakikisha meli iko salama, iko tayari na kuanza kazi, na tunajitahidi kufanya usiku na mchana ili tuweze kumaliza mapema, watu wapate huduma.
Ametoa kipindi cha haya mambo kufanyiwa kazi, na sisi tunafanya kazi, na ndani ya hicho kipindi tutakuwa tumemaliza yote hayo, kwa maana lazima wananchi wapate hii huduma. Kwa hiyo lazima tufanye haraka ili wananchi wapate huduma. Sisi ni chombo cha biashara, na hii meli kutofanya biashara sisi kwetu sio sawa pia. Lakini pamoja na kufanya biashara lazima tuhakikishe kwamba kuna usalama wa kutosha.
Kyela kwamba kuna wakati nililalamika nikasema inasikitisha, meli imetengenezwa Kyela, meli ya wanakyela waliokuwa ambao walikuwa hawalali usingizi ni DC wetu na RC wetu na wananchi wetu wa Kajunjumele, lakini meli inaenda Nyasa kimya kimya bila taarifa kujulikana. Waziri mkuu anaenda kuizindua kule bila waziri mkuu kujua kwamba huku hatuna taarifa, mbunge hana taarifa, RC hana taarifa, DC hana taarifa na wanakyela hawana taarifa. Kyela wasio na wasiwasi, wako na mwakilishi wao ambaye yuko imara na ametumwa kwa ajili ya kazi tu moja ya kuwatetea wananchi wake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.